Naam, hizi ni ripoti za kutoka katika ukumbi wa Kurasini FPCT Center ambapo inafanyika semina elekezi kwa ajili ya kuandaa viongozi wote wa majimbo yote ya kanisa la FPCT nchini Tanzania, takriban majimbo 29. Kutana wakuu wa majimbo, makatibu wa majimbo, alkadhalika wanakutana wajumbe wote wa majimbo ili kuweza kujadili mustakabali wa miaka hii mitano kuenenda katika uongozi huu wa Askofu Steve Mulenga. Ikumbuke kwamba semina hizi hufanyika kila mara baada ya kukamilika kwa uchaguzi mkuu wa kanisa la FPCT na kupatikana viongozi wa halmashauri kuu, alikadhalika viongozi wakuu wa kitaifa, na yote ni kwa ajili ya kujua ni namna gani tunaenenda katika miaka hii mitano. Ikumbuke kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ni usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Kwenye miaka hii mitano, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Semina hii itafanyika kwa muda wa siku 3 kuanzia leo tarehe 25 mpaka tarehe 27 ndo semina hii itatamatika hapa, na viongozi wote kurejea majimboni kwa ajili ya kwenda kuifanya sasa na kuianza rasmi kazi ya Mungu kwa muda wa miaka hii mitano. Siku ya leo semina imefunguliwa na Askofu Mkuu Steve Mulenga na kuwataka viongozi wote ambao wamekusanyika pahala hapa kurejea katika majimbo yao wakienda kusimamia vyema miradi, lakini pia kusimamia kanisa na kuwa viongozi na mawakili wenye tija. Hichi ndicho alichokinena Askofu Mkuu katika siku ya kwanza ya ufunguzi hapa Center.
Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kumwita akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au amiri wa jeshi? Yule mwanamke akajibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mume wake ni mzee. Akamwambia, mwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati kama huu mwakani utakumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye mavuno. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mamaye. Akamchukua akampelekea mamaye, akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda chake yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamwambia mumewe akisema, tafadhali uniletee mtoto mmoja wa watumishi, uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake mwendesha, twende mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Mungu Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mkutano huu wa watumishi wako. Naomba unipe neema, uondoe ujuzi na mazoea. Roho yako Mtakatifu utawale tunapojifunza maneno yako, yakawe nguvu na msingi kwa safari hii ya miaka mitano tunayoianza sasa. Kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo nimeomba haya na kushukuru. Amen. Usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Ukiangalia Muktadha wa hii habari tunaweza tukachukua vipengele vidogo vidogo, na kimoja kimoja tunachokichukua sasa hivi au asubuhi hii ni kutaka kujua mwendo ni kitu gani. Mwendo ni kitu gani? Anaposema huyu mwanamama usinipunguzie mwendo nisipokuambia, mwendo ni kitu gani? Ninavyoiona mimi ni kama vile mtu aliyetoka Kigoma, aliyetoka Mwanza, aliyetoka Tanga, aliyetoka Arusha, Singida yote, Dodoma, Mtwara, Dar es Salaam na mahali pengine. Ulipofanya safari ya kutoka Mbeya, ulikuwa una mwendo wa kukutoa Mbeya na kituo chako kilikuwa ni Dar es Salaam Kurasini FPCT Center. Si ndio jamani eh? Yaani mwendo ni lengo la kufikia mahali fulani. Unakuwa umelenga mahali fulani. Kwa sasa unataka ufike pale. Changamoto zote ulizokutana nazo njiani, ama kama umekuja kwa basi, basi ikaharibika, au umekuja kwa gari yako ikapata tatizo fulani njiani, au umekuja kwa usafiri wa ndege, vyovyote vile ulipotua uwanja wa ndege ukachelewa kuletwa haraka hapa, lakini hayo yote hayakukuzuia, ni mpaka umefika pale kwenye kusudi. Kwa tunapozungumzia mwendo, tunazungumzia lengo, tunazungumzia kusudi. Sawa jamani? Tunapozungumzia mwendo, huyu mtu ana mwendo fulani, kuna mwendo wake anauendea mahali fulani. Huo mwendo si tu wa kuenda tu, kuna makusudi fulani anataka kufika pale. Ndio maana mama huyu anasema, anamwambia mwendesha punda, usinipunguzie mwendo nisipofanya nini? Nisipokuambia. Kwa sababu ana lengo fulani la kufika mahali fulani. Katika maisha yoyote yale, ya kimwili, ya kiroho, maisha yako binafsi, ya kikazi, ya kibiashara, kwenye kanisa, kwenye tawi, vyovyote vile, kuna mwendo fulani ambao unakwenda nao kufikisha mahali fulani. Kama hakuna mwendo ambao umeuratibu, ambao umeuona, ambayo macho yako yanaona nitafika mahali fulani, kama hakuna huo mwendo hautafika, kwa sababu utakutana na changamoto nyingi sana. Sasa mama huyu ambaye tunamsoma leo kwenye Biblia alituonyesha jambo la muhimu sana ambalo nataka kama ni taratibu na kama sio taratibu, Mungu akinipa neema nikipata nafasi ya kuja majimboni, semina elekezi itaendelea kutoka ninyi ambao mmekuja na watumishi wote wa jimbo lako, tuchocheane hapo, tutiane moyo, tuhimizane hapo ili tufikie lile lengo letu. Narudia tena, mwendo ni kuangalia mahali fulani. Hebu tusome Luka sura ya ngapi pale? Luka sura ya 9 mstari wa 51. Luka sura ya 9 mstari wa 51. Nimesema lengo la mwendo, tunapozungumzia mwendo ni kusudi fulani, ni mpango fulani, ni lengo fulani. Luka sura ya 9 mstari wa 51. Ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, yeye aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu. Akatuma wajumbe watangulie mbele ya uso wake. Wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria ili kumtengenezea mahali. Lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyouelekeza uso wake kwenda Yerusalemu. Labda tuachie hapo. 53. Unaona, Yesu Akijua wakati wake wa kupaa umeshafika. Aliposhuka duniani Mwokozi alishuka kwa malengo fulani, na malengo yake, ninyi ni wahubiri wenzangu, mnafahamu kabisa kwamba alikuja kwa kusudi la kutafuta na kuokoa kile kilichofanya nini, kilichopotea. Na alipoona majira ya ile kazi imeisha kwisha sasa, ndipo akaukaza uso wake kuelekea wapi? Yerusalemu, kwa sababu kajua sasa majira yangu ya kupaa yamefika.
Naam, hicho ndicho alichokisema askofu mkuu, lakini viongozi waliofika pahala hapa wana nini cha kusema kwa siku hii ya kwanza ya semina elekezi?
Majina yangu ninaitwa Mchungaji Jackson Masunga, ni askofu wa jimbo letu la Pwani, lakini pia ni mchungaji kiongozi wa kanisa la mahali la Chanika. Nilizaliwa Kurasini na baadaye tukalelewa na tukapewa kanisa la mahali kule Chanika. Sasa ni askofu wa jimbo hili la Pwani. Tunamshukuru Mungu sana. Semina elekezi kwanza imekuwa na mwitikio mkubwa sana. Watumishi wa Mungu kutoka majimbo yote 30 kitaifa wamefika hapa na wamekuja kwa kweli wajumbe wa kutosha, na semina elekezi imeanza vizuri sana. Tumefundishwa vitu vingi sana na tunaamini kutoka hapa tutakuwa tumetengenezeka vizuri sana na tutafanya kazi nzuri ya Mungu. Lakini pia tunakumbushwa, kuna kujisahau pia kama binadamu, kwa tunakumbushwa na kadri tunavyokutana kama hivi tulivyokutana, tunapotoka hapa hatutoki kama tulivyoingia, tunatoka watu wengine kabisa, na kazi inaendelea kusonga mbele. Wito wangu kwa watumishi wa Mungu waliohudhuria kwenye semina hii elekezi, tukatendee kazi hayo yote ambayo tunafundishwa. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 7:24, Mungu anahimiza sana tusiwe wasikiaji tu, lakini tutendee kazi yale ambayo tunafundishwa, na naamini kwamba tukitendea kazi kutakuwa na matokeo bora kwenye kazi ya Mungu.
Kwa majina naitwa Mchungaji Liaita Moses Mko, ni mchungaji wa Arusha, lakini pia ni katibu wa jimbo la FPCT Arusha. Nashukuru kwa sababu tumekuja kwenye semina elekezi mahali hapa Kurasini Center. Nashukuru kwa ajili ya wajumbe wengi wamehudhuria, maaskofu wa majimbo, makatibu wa majimbo, wajumbe wa kamati tendaji za majimbo pamoja na wakuu wa idara mbalimbali katika taifa letu, katika kanisa letu la FPCT wa Tanzania. Tunashukuru Mungu sana, tumeanza vizuri. Askofu mkuu amefungua semina hii au washa hii kwa neno la Mungu zuri ambalo kichwa cha habari kilikuwa nasema usinipunguzie mwendo mpaka nitakapokuambia. Basi alikuwa anaeleza jinsi ambavyo huku nyuma tulikuwa na ile kauli mbiu nyingine ambayo inuka, inuka kwa sababu kazi hii inakuhusu, lakini sasa tumeshainuka. Kwa hiyo tumeingia kwenye hatua sasa ya kukimbizana na mambo ambayo yako mbele yetu. Nashukuru Mungu kwamba alikuwa na ujumbe mzuri na ametoa mifano mingi ambayo ameitoa kwenye Biblia ambayo inaonyesha jinsi ambavyo watu wengi walikuwa wanaenda mbele wanafanikiwa kwa sababu walikuwa na malengo wanakotaka kufika. Ameeleza kwa mfano habari ya yule mama Mkananayo ambaye alimuona Yesu kwamba anahitaji Yesu amsaidie kumponya mtoto wake, lakini Yesu akawa anamwekea vikwazo, akasema yeye ashughuliki na jamii ambayo sio Israeli. Lakini yule mama alikuwa amekusudia kwamba anahitaji mtoto wake aponywe, kwa hiyo akawa anasema Mwana wa Mungu nisaidie. Baadaye Yesu akamwambia siwezi kutoa chakula cha watoto kuwapa mbwa, lakini yule mama akasema hata mbwa wenyewe wanakula kutoka mezani kwenye makombo ya bwana zao. Baada ya hapo Yesu alimpa ule hitaji lake la kumponya mtoto, lakini inaonyesha jinsi gani huyu mama alikuwa amekusudia kwenda mahali fulani. Lakini baadaye makamu wa askofu Mchungaji Elias Ndagi na yeye ameingia kwenye somo lake, amefundisha habari ya rasilimali, namna ya kushughulika na rasilimali, na akaonyesha jinsi ambavyo tunapaswa kuwa mawakili wazuri wa rasilimali ambazo wameweka kwenye ametuwekeza. Amezungumza habari ya rasilimali fedha, amezungumza habari ya rasilimali muda, amezungumza habari ya kuwa na rasilimali watu, kwamba vyote tunasimamia hizo rasilimali ili ziweze kufanya kazi sawasawa na mpango na mapenzi ambayo Mungu ametupa. Tunashukuru kwa ajili ya masomo yote yameendelea, na tunaamini kwamba tukiendelea hivi mpaka ile siku ya Alhamisi ambayo tunahitimisha, tutapata mafundisho mazuri ya kulisaidia kanisa, na tutakaporudi majimboni mwetu Tutafanya vizuri kwa ajili ya kuwaelewesha wale ambao hawakuweza kuhudhuria katika semina hii ya Dar es Salaam. Tunamshukuru Mungu sana.
Jina langu naitwa Mchungaji Geoffrey Nehemia Ayo, mkurugenzi wa idara ya Injili na Misheni katika kanisa letu la The Free Pentecost Church of Tanzania FPCT. Tuko katika semina hii ambayo ni semina elekezi ambayo imeandaliwa na ofisi ya makao makuu ya kanisa letu la FPCT kwa awamu hii ya miaka 5 iliyoko mbele yetu. Kwa lengo kubwa kabisa ni kuweka kitu Waingereza wanasema awareness, ile hali ya uelewa na ufahamu nini kipo, nini kinatakiwa. Kwa kama kanisa tunahitaji tuende kwa mwendo ambao kama askofu mkuu na mtendaji mkuu na mwenye maono ya kanisa, kuna mahali anataka tufike, na watendaji wakuu karibu wote tumekusanyika mahali hapa tuweze kukumbushana wajibu wetu, nini tunatakiwa kufanya, na kutoka hapa wale ambao wako nyuma yetu pia kaelewesha tunahitaji tufanye nini bila kupoteza muda na kuwa makini zaidi katika yale ambayo ni malengo ya kanisa na mwito wetu kama kanisa. Kanisa liweze kuhubiri Injili, watu wafikiwe kwa wepesi zaidi. Na leo tupo hapa, ni siku ya kwanza. Askofu ameelezea kama ambavyo thimu inaeleza, Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 24. Hatuhitaji kupunguziana mwendo, tunahitaji kwenda kwa mwendo wa kasi kadiri iwezekanavyo tufikie malengo yetu, na hii ni ya muhimu sana kwa kanisa, ili tuweze kwenda kwa pamoja, tuweze kufikia malengo kwa pamoja na mafanikio na maendeleo makubwa zaidi.
Naam, hao ni wachache kati ya wale viongozi kutoka majimbo mbalimbali ambao wamehudhuria katika semina hii. Ama hakika kila mmoja anaelezea namna ambavyo semina hii imekuwa na manufaa, tena siku ya kwanza tu, hata bado siku yenyewe semina haijakwisha kabisa. Wana matarajio makubwa kwenye hiki ambacho kinaendelea pahala hapa kwenye semina elekezi ya kanisa la FPCT. Mtazamaji wa Habari Maalum TV, bado kuna mengi ambayo tutaendelea kukujuza kutokea hapa ukumbi wa Kurasini FPCT Center ambapo inafanyika semina elekezi ya kanisa la FPCT kwa viongozi wote wa majimbo 29 waliokutana hapa kwa ajili ya kujadili na kujua namna ya kuenenda kwenye miaka hii mitano ya uongozi wa Askofu Mkuu Steve Mulenga. Nikiripoti kutokea hapa Kurasini FPCT Center, Dar es Salaam. Jina langu naitwa Ayo PhD wa Habari Maalum TV.